DJ Khaled, akina Rick Ross, akina Nicki Minaj, akina Burna Boy, akina Wizkid, wote ngoma zimefika sebuleni wanacheza. Kwa hiyo DJ Khaled kucheza ngoma ya Harmonize, mimi siwezi kushangaa.
Ushangae kabisa.
Shangai kabisa. Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa nyie. Sio msanii wa miaka mitatu nyuma, miaka minne nyuma.
Dingano baba.
Tumbadi hapa.
Dingano baba.
Bana bro, hongera yako sana ise. Bado tuko na wewe tunapambana sana bro, sio akili nyingi sana yani bana hizi hapa.
Anaitwa meneja Dingano number 1. Akili nyingi. Dingano manake akili kama hujui.
Akili nyingi mpaka zinamwagika. Wanatakiwa waelewe hilo swala. Sema wengi wana
Dingano manake ni akili mno.
nyingi mpaka zinamwagika.
Mwana yevena Dingano.
Eh bana bro. Endelea ndugu yangu. Mimi bana mimi siongee chochote.
Imeisha, imeisha.
Harmonize amechukua tuzo mbele ya Rick Ross, Nicki Minaj, akina Bobby Shmurda, akina DJ Khaled, akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido. Kwa hiyo dunia simjue. Huyo jamaa yenu huyo anaisha majungu kila siku mitandaoni, ndio dunia imjui sasa hivi. Ndio maana amerudi kwenye dunia ya zamani, mapozi na mimi, mapozi na mimi. Sasa je?
Bigi.
Sio Big Diamond ndio anaitwa yule.
Mzimu wa Tongolanga Makonde.
Wapi?
Mzimu wa Tongolanga, mwanamuziki wa Kimakonde ambaye ametigisa nchi mbalimbali. Harmonize kaubeba mzimu wake, ndo anatembea nao. Kwa hiyo ameshindikana Harmonize.
Kwa sasa hivi wasanii wakubwa wameamua tu kumpa maua Harmonize.
Wameshindwa kuvumilia kwa wanachokifanya.
Eh?
Wameshindwa kuvumilia na wanachokifanya. Wametia sumu, wametia figisu figisu. Mziki wewe, mziki wa Harmonize ukitoka tu leo umefika nyumbani duniani huko.
Mbele huko.
Mtamweza huyo mtu? Kavunja kwenye maplatform yao ya muziki kote, kwa amevunja kote. Sio hapa tu Australia, sijui wapi Marekani, sijui wapi. Yaani ukiangalia ile menu mpaka unalia. Mimi naangalia ninafurahi mpaka nalia.
Rekodi hizo.
Naambia bosi kubwa hii, usichukulie poa. Pambana. Kama kuna collab lingine la nani yule Mavala lete.
Mavala.
Afu waseme Mavala naye lete. Mpaka waseme.
Waseme wakina nani sasa?
Wale kule uchafuni.
Wale upande wa pili.
Ambao hawataki kuposti mpaka sasa hivi. Kwamba mwanaume ameamka kwa mkula pizza na maua na maziwa ya ngamia, ameongea ukweli, wao wanashindwa kuongea ukweli. TBC FM duniani, TBC ya serikali ya Mama Samia Kizimkazi, dunia imeposti. Harmonize kwa pembeni, Mama Kizimkazi kwa pembeni, Mwamba anaongea. Wao nani?
Sawa.
Wao watulie hivyo hivyo.
DJ Khaled DJ Khaled amemfollow Bobby Shmurda, ndio maana ameona hii ngoma.
TV online tusumbue sisi. Yule mwanawe kitambo.
Okay. Bobby Shmurda na DJ Khaled.
Yaani marapa wote, genge zote, marapa wote, Bobby Shmurda wanawe. Sasa kama Bobby Shmurda mwanawe 69 wote ongea nini?
Kwa hiyo hapa bado tu 69 kuposti ngoma.
Bado sasa 69 mkuja Uganda hapo. Tulia. Huyu akiposti mtasema zenu nyie.
69.
Mnaanza kuwapa majina tofauti tofauti binadamu wa watu. Unamuona yule haiko sawa yule. Yule Marekani, yule au kama wewe mchawi nawe karoge, kama mtafute mganga. Utaweza kubeba ndumba wewe.
Ah, bwana inakuwaje marapa wanamkubali dogo wa juzi huyu.
Dogo wa juzi eh? Dogo wa juzi eh? Lema lini?
Rema huyu.
Walini?
Calm down, calm down.
Mbele ya Messi. Anapepesa macho. Wajuzi huyo, mtaisha wajuzi huyo, wajuzi huyo, wajuzi huyo. Huyo mtu anapepea. Zuchu kakasirika kweli kweli nasikia huko.
Nani?
Zuchu.
Anakasirika nini?
Anamwambia baby, unanifelisha. Mbona mtoto anakushika sharubu huyu?
We.
Yaani mpaka wasanii wakubwa Marekani wanamzungumzia wakati sio wewe.
We binti kama hii.
Wanaumia, sio binti tu, familia mzima imeumia. Hizo za ndani hizo. Ukija nitakupa introduction mzima.
We kumbe Harmonize akienda mbele huko akipendwa watu wananuna huko.
Harmonize ameenda mbele lini bana? Harmonize yuko hapa na watu wanampenda kutoka mbele huko huko.
Aishi ni kwamba yani Harmonize anavyokubalika mbele kuna watu wanaumia.
Wanavuja damu na wanavuja jasho hata kama kuna sehemu nyeusi.
Inakuwaje hii?
Sasa kama alikuwa anaendesha gari anapaki kwanza.
Hivi ni kweli ametoka.
Anashusha vioo apate upepo wa Allah.
Ni yeye huyu.
Sasa je? Kumbe ni yeye, ni huyu huyu. Bebe bebe bebe. Wewe.
Kumbe kuimba ngeli
Bado sana. Nimekuambia hivi, hii nyimbo sio ya Instagram, sio ya FB, sio ya Twitter, sawa, sio ya TikTok. Hizi nyimbo za dunia. Yaani hizi nyimbo anayesikiliza ni mtu anayejitambua, anayejielewa.
kina DJ Khaled hao.
Na kama kweli umepitia msoto na umefanikiwa, hii ngoma utaisikiliza.
I made it.
Maana kuna watu wameshafeli na wamefeli na failure. Ndio hao kina Dudu Baya, kina Chibaba, washafeli mara kufeli mara kufeli mara failure.
Kina Konki hao.
Afu baadaye sasa hivi yule yeye anavyoongea tu kuanzia mashavu, macho, unaona kabisa huyu hajakunywa juisi. Huyu hajakunywa maji.
Wanaoponda ngoma.
Hawa hawajakula.
Haiwezekani hii collab ya
Mimi nikimsikiza Dudu Baya unavyomuoje naona kabisa yani siku nyingine nitakwambia PTV ukienda nitakwambia kabla hujafika. Mwambie bro, kale kwanza kuku pale. Mchukulie kuku hata nusu. 6,000 tu. Kuku boila hawa.
Inaonekana DJ Khalid amependa hii ngoma ya Harmonize kwenye ile mistari ile ya Bobby Shmurda ile na Bien yule wa Kenya. Jinsi the way walivyo, maana unajua Harmonize ameimba kipande kidogo sana, ila hawa wawili hawa wamekimbiza sana humu ndani.
Kama Mwamba amekipenda kipande cha Bobby Shmurda pointi 3. Kama amependa kipande cha Bien pointi 3. Kama amependa kipande cha Harmonize pointi 3. Pointi
9 hizo.
Collab ya mtu kwa watu wa. Kwa hiyo msanii mkubwa hata akipenda verse ya 8 kwetu si kwetu ni kubwa sana.
Ni good hiyo.
Sana.
Imeenda hiyo.
Imeshaisha. Ngoma si Harmonize. Kwani ngoma za kwao? Idea nani? Si Harmonize?
Na nimeona pale Bobby Shmurda amepost hii ngoma kama mara, yani anaposti mara kwa mara.
Nimekuambia mipiga show juzi, imepigwa ngoma.
Na huko mbele, mbele huko.
Watu wanaruka hivi. Wanalia yani.
Wana benyu.
Kwenye vyuo vikuu watu wanalia, wanaumia yani. Machozi yanawatoka. Mtu amesota, ameaso kusoma chuo na ala chini, anakula miogo na kila kitu, amemaliza, namshukuru Mungu. Unaona msee?
Sawa,
Tatizo shule haipo.
hatujazoea kuona mwanamuziki wa kibongo akifanya collab na mwanamuziki wa nje. Tumezoea kuona msanii wa nyumbani ndio anaposti, lakini yule wa nje wa posti. Lakini kwa Bobby Shmurda imekuwa tofauti kidogo. Mwamba anaposti tu, anaposti tu.
Rick Ross ya kuposti.
Akuposti nini?
Ile
Ile waka waka.
taarabu yao. Na asubuhi akafuta kila kitu. Akablock moja kwa moja. Yeye anataka ujinga. Lakini Rick Ross kaamka usingizini leo. Hayo mais, mayo nice. Hayo nice, mayo nice, Harmonize, Harmonize.
Huenda huu mwaka Harmonize akafanya mambo makubwa sana kwenye muziki.
Zaidi ya 2023. Na hii ngoma hii ndio itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Ili huu msiba huu. Huu msiba sasa hivi unaenda nyumbani kwa rais wa Marekani. Soon utaingia.
Ile I made it.
Wewe chukua hii. Na hamna mwaka atakayepiga show nyingi Ulaya safari ya Harmonize kama mwaka huu. Mwaka jana amehangaika sana.
Wana.
Mwaka huu ndo mtaona anapiga show live vizuri kabisa.
Kwa hiyo mwaka huu Harmonize Ulaya tu.
02 Arena tunaingia safari hii.
0 02.
Arena.
Alipopiga Davido pale juu.
Tunaingia safari hii. Tunaingia pale, Davido anakuja kutusupport na kupata ndani hizo. Ya Harmonize amekasirika, amekasirika, amekasirika na kuja mwamba kumsupport. Na mgawa surprise.
Surprise. Kwa hiyo
Mpaka waseme na watasema, mpaka wapost na watapost wenyewe.
ule ukumbi wa London pale 02 ule Harmonize mwaka huu atakanyaga pale
Mjomba Kimbulu anakanyaga pale. Mwaka jana sasa sema atakanyaga, ratiba zikaingiliana. Mwaka huu ndo tunakanyaga pale.
02 Arena.
Tunakuchana sasa. Siongeage sana. Sasa mwambieni huyo H mama, mwambieni huyo nani huyo yule mlevi yule, sawa bana, mwambieni hivi, Lingano anasema hivi, bye. Mmeshachele? Endeleeni kula miguu ya kuku. Bado tunakula kuku. Kuna miguu ya kuku, alafu na kuku. Kuna utumbo huyu wa kuku, alafu na kuku. Unajua unaelewa, alafu na shingo. Alafu na kipapatio, alafu na paja. Kwa hiyo miguu ya kuku na shingo, wao. Kuku hapo kwenda gani? Kwa hiyo waambie watafute hela. Watafute kazi kwanza. Kabla ya kuhangaisha hangaisha watu mitandaoni, sawa bana, watafute kwanza kazi ya kuwapatia hela. Sio wanakesha kesha masaluni tu, mwisho wa siku hata hawana hela.
Hao wana
Mara Dubai sasa hivi anakesha masaluni, anafanya nini pale? Anaunga.
Bwana DJ Khalid.
Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.